Simba Ulaya.
Pasi milioni, pasi milioni kaka.
Ambrose.
Kichwa cha nyoka kibebi mzigo, kwale ya mwezi njiwa. Sisi ndio Simba Blaza.
Hatari kaka. Leo mmefanikiwa kushinda kwa mabao 3-1 katika dimba la uwanja wa Mkapa. Mchezo ni wa kwanza mkianza vizuri, mkianza vyema kabisa.
Yote kwa yote, kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi. Ametuwezesha leo tumekutana. Nisije nikasahau wana Simba wenzangu wote wa Tanzania nzima, wote wote wote. Nisije nikasahau benchi la ufundi, wachezaji wangu na viongozi wangu. Nisije nikasahau vile vile wazee wetu wa Simba Sports, Dalali pamoja na wenzake wale pale. Nisije nikamsahau imamu wa msikiti wa Takwa Bungoni Ilala, Abubakari Mwesimwa. Nisije nikamsahau. Nashukuru dua zao, Mwenyezi Mungu ameona. Nashukuru sana wana Simba. Kama kawaida imeonekana leo yale nilikuwa naongea mimi kwamba Simba sio kuku na Simba nyatiwi. Inshallah Mwenyezi Mungu leo tumemwomba vizuri, Mungu kaitika dua letu, tumepata goli zetu 3 na pointi 3. Sisi ndo tunaongoza kundi kakangu kama kawaida.
Pasi ngapi?
Leo tulipiga pasi milioni 3, sio nyingi kivile kwa vile tumecheza na Baby Ngozi.
Mmecheza. Watu wanasema bwana labda rangi ya jezi ndio imewaponza.
Si unaona wale jamaa wale kilichowachanganya sana sana ile jezi. Ile jezi tulicheza nao tu vizuri tu, tukapiga piga mipasi. Kipindi cha kwanza tulipiga pasi kama milioni 2, tukapiga piga mpira tukapata ile goli. Baadaye kipindi cha pili jamaa nao wakaja wakapata lile goli. Jamaa zetu kumbe bwana walikuwepo bwana uwanjani. Wakashangilia, wazee wa kupanda matembele kaka. Wachezaji wetu wakaangalia, kumbe sisi kumbe tunacheza na hawa. Basi huku na kule wachezaji wetu wakachangamka, kuchangamka ndio vile tumepiga, tukaongeza zile pasi katika ile milioni 2 na kitu, tukaongeza tena moja ikapasi milioni 3. Inshallah Mwenyezi Mungu tunamshukuru ametuona, tumepata pointi 3 kakaangu na magoli ya kutosha. Tumepata pointi 3 na magoli ya kutosha kakaangu. Tumeenjoy, tumefly kakaangu.
Ndio.
Tumefly.
Bao la Papa Ousmane Sakho kwa njia ya acrobatic. Unalizungumziaje bao lile?
Lile bao limesababisha matatizo makubwa, limesababisha matatizo makubwa kwa wanasimba wenzetu waliokuwepo majumbani katika kushangilia. Kuna kama wawili watatu nimesikia kwamba wamenani nyonga hizi hapa ile katika kufuatilia kuogezea tile. Kwa hiyo hivi nataka niende baadhi ya hospitali nikajue kama kuna msaada wa kuwapatia mashabiki wenzetu wa Simba waliokuwa majumbani walikuwa wanaangalia katika runinga.
Kina nani hao?
Nasikia hata yule alikuwa anachukua video Azam ule katika kufuatilia tu ile pale, nayo shingo naye imeteteleka kidogo. Kwa hiyo kaka, ile ilikuwa ni bao.
Kwa namna ambavyo limefungwa.
Lile goli hatari. Mimi mwenyewe sije kuona goli kama lile goli la Asmani Sakho Papae, propeller machine ile, yule ni hatari kakangu. Tumeenjoy, tumefly. Si unajua tena Simba tushatoka katika zile zama Apollo cha Kubanga na Bushiri, sasa hivi tuko katika zama zile za Masudi Kipanya kaka.
Watani zenu walisema bwana mnabebwa, kwa maana refa anawabeba, leo wamekuja sasa mnachezeshwa na refa wa kimataifa kwamba mnaweza kufungwa, lakini mmeweza kufanya vizuri. Una nini cha kuambia?
Wale wenyewe wanaona mara nyingi kama mshamba elewe elewe, wenyewe wanaona uchezaji wetu wana Simba, uchezaji wetu sisi kwenye mashindano ya kimataifa tumeonyesha kwamba sisi ndio timu kubwa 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 katika Tanzania hii. Tuna uwezo wa kumfunga timu ya aina yoyote kutoka nje ya nchi hapa Lupaso. Lupaso tumetendea haki, tumetendea haki Lupaso, na isitoshe hamna mwana Simba leo atarudi nyumbani kwa kuhuzunika. Mpira umepigwa mwingi, wachezaji wetu wote kila mtu kanyumbulika, wote tumemwona Peter Banda mnyama atakushoka la Malayo, umeona alivyokuwa anateleza vile kama kadudududu fulani akaeleweki eleweki. Tumeenjoy, tumefurahi wana Simba kama kawaida yetu kakaangu. Siku zote ninavyokuambieni kwamba kichwa cha nyoka kibebi mzigo, slogan yenyewe ndio hii kaka.
John Raphael Bocco umekuwa unamkingia sana kifua, leo amefanya mabalaa. Mashabiki wa Simba wote wameweza kufurahi kwa namna ambavyo walivyoingia na kubadilisha matokeo.
John Bocco niliwaambia katika ligi yetu NBC lazima atakuwa ndio mfungaji anayeongoza katika ufungaji, na John Bocco kutokana na yale majeraha alikuwa ameyapata, anakuja mdogo mdogo, nafikiri leo watu washamuelewa. Bocco leo kacheza, nafikiri mmemwona uchezaji wake. Kacheza vizuri, kacheza mashindano ya kimataifa, ndio uchezaji ule wa John Bocco. Sio yale mashindano yetu ya kuvunjiana mayai visa, sio yale. Lakini John Bocco umemwona kacheza vizuri, alikuwa amepiga, ametoa assist nyingi, na kama dakika zingeongezwa Bocco alikuwa anapiga hata goli 3 pale.
Ambrose, sema nao.
Kama kawaida mshamba elewi kaka, kichwa cha nyoka kibebi mzigo. Sisi ndo Simba Blaza. Tuko vizuri tumekamilika, tuko vizuri tumekamilika. Hapa sisi, hapa Lupaso hapa. Timu itakayekuja yoyote tulisema lazima tuwapige. Wale jamaa si hawajafungwa mechi, sijui nasikia sura haki sio mechi ngapi? Leo wamekuja wamepigika. Sisi ndo Simba Blaza, Simba sio kuku na Simba nyatiwi. Navyoambia siku zote walikuwa wanachukulia poa. Wao wenyewe waamini. Sisi ndo timu ya kwanza kuwapigia pasi nyingi kuliko timu aina yote walikutana nayo. Pasi milioni 3 nafanya masiara kaka.
Mpaka kichwa kilikuwa kinauma kwa hesabu.
Kizunguzungu nimehesabu mpaka nikaanza kuona kizunguzungu zilikuwa zaidi ya milioni 3 na upuzi, lakini pale pale kwenye milioni 3 nikastop kakangu. Naona filimbi imepigwa ndio pale pale kakangu.
Shukrani sana.
Pamoja pamoja, nashukuru sana wana Simba wote, wale wagonjwa wote, wakina Bigi pamoja na wengine wote. Naombea tu dua endelee majeraha yao kupona, wakina Profesa J nao endelee vizuri.
Nashukuru sana wana Simba wote wa mikoani wote walikuja kushabikia Simba yetu ya Simba Sports. Tumefurahi wana Simba, tumeenjoy, hatuna wasiwasi na wote. Nashukuru sana wana Simba wote, nashukuru sana wana Simba wote. Tuendeleze kushikamana.
Kesho happy Valentine Day. Said Rubea, unamwambia nini?
Kama kawaida kesho tutakuwa na wapenda nao wote wana Simba wote. Kesho tunaendelea kupiga nguo zetu nyekundu kama kawaida. Tutaendelea kuenjoy, ndio siku wapenda nao. Tatu hizo hapo mizona wana Simba, wachezaji wetu wanatupenda na sisi tunawapenda. Wametufurahisha kakaangu. Valentine Day safi kabisa, tuna papara aina yote. Mimi siku tano kaka sitoenda kazini, na enjoy tu. Na enjoy ushindi kama unafanya masiara.
Kwa nini sasa uendi kazini?
Hii timu ina mechi karibu 100,000 sio laki ngapi haijafungwa. Leo imepigwa hapa na waamini mpaka sasa hivi. Wao walikuwa wanachukua hapa, tumefunga kila anayekuja hapa, kila anayekuja. Sevilla mwenyewe hapa tulimpiga hapa. Lakini kipindi cha pili akaja watu wao jamaa wazungu tuachie, wakapata ile magoli. Lakini timu eneo lazima tumpige ile hali, tumempiga. Kila anayekuja hapa anapigwa hapa Lupaso. Sisi ndio Simba Blaza. Katika Tanzania hii hakuna timu kama Simba hapa. Wote wanaelewa na wote wanajua. Nafikiri kidogo wale wachambuzi wetu kidogo watabadilika, lakini hawezi kubadilika. Alizoea kula nyama mtu aache.
Simba Ulaya.
Pasi milioni, pasi milioni.
Ambrose.
Kama kawaida.
Sindano Ambrose zote.
Rafiki yake na Swebe Grant, Kongo la Kivaa.